Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Uliingia kwenye ile listi ya madiwani waliohama na hivyo kuingia pia kwenye ile listi ya watu wanaotumiwa na upinzani kwamba wamenunuliwa. Kwako wewe ni kweli ulinunuliwa?
Kwanza naomba niendelee kusisitiza na nimekuwa nikisisitiza kwamba hakuna anayenunuliwa. Wanaosema wamenunuliwa ni kuwa na fikra potofu, kuwafanya Watanzania wajielewi. Kuna Mheshimiwa Nyalandu alitoka CCM akaenda Chadema. Chadema walimnunua shilingi ngapi? Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Sumaye, Mheshimiwa Lowassa walitoka CCM wakaenda Chadema, walionunua shilingi ngapi? Kwa Mwakyembe kutoka Chadema kwenda CCM ndo amenunuliwa. Kwa nini wao hawakununuliwa? Kwa mimi niseme tu kwamba hizo ni fikra potofu. Mtu anahama chama kwa utashi. Mimi nilihama chama kwa mambo makumi kama unakumbuka. Moja ni yale ambayo tuliahidi kwenye ilani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na yale ambayo tuliahidi kule tunaona leo Mheshimiwa Rais anayafanya. Lakini pia ni mabadiliko ya mfumo wa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kilikuwa zamani ni cha watu fulani, lakini leo Chama cha Mapinduzi ni cha wananchi. Leo kila mtu anayekuja ndani ya Chama cha Mapinduzi anapewa fursa sawa na aliyokuwepo miaka 20 10. Sawa. Kwa mimi hayo ndio aliniondoa. Kwa hiyo cha kusema kwamba watu wananunuliwa sio kweli. Nitakupa mfano hata Mheshimiwa Waitara. Waitara aliondoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo, hakununuliwa kama tulivyokuwa tunaimba. Hata mimi nilikuwa ni mmoja kati ya kuwapotosha wananchi kwamba Waitara amenunuliwa, lakini kimsingi Waitara aliondoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa sababu ya migogoro iliyopo ya kati ya yeye kama mheshimiwa mbunge na viongozi wake wa wilaya. Viongozi wa wilaya wanataka ubunge wakati jimbo lina mbunge. Umeona? Na chama hakikuweza kutatua huo mgogoro. Kwa mwisho wa siku sasa Mheshimiwa Waitara ikabidi aingie Chama cha Mapinduzi, lakini alipoondoka hawa hao wasioeleze wananchi ukweli wakapindua kwamba Mheshimiwa Waitara amenunuliwa. Nimeondoka mimi nimeondoka kwa sababu ya mambo makubwa makubwa yanayoonekana yanafanywa na Mheshimiwa Rais. Lakini sio Mheshimiwa Rais tu, Mheshimiwa Katibu Mkuu Dr. Bashiru Ally ameonekana kuwa mzalendo mkubwa kwenye nchi. Mheshimiwa Polepole, wewe ni shahidi, unaona amekuwa mzalendo mkubwa kwenye nchi. Mheshimiwa Makonda, mkuu wa mkoa, nitakupa mfano hata Mheshimiwa Meya wa Temeke, tumekuwa tukitetea, watu wakiitetea, yani unawaona kabisa wanaitetea, wanawatetea wananchi, wanaitetea ilani. Kwa mimi sikuona sababu ya kuendelea kuwa mpinga maendeleo, kwa sababu unapokuwa upinzani hata mazuri yanayofanyika wewe unapinga tu. Sasa mimi kama kijana mdogo msomi sikuona sababu ya kuendelea, bora niungane na Mheshimiwa Rais na viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuitoa Tanzania hapa ilipo kuipeleka pale tunapohitaji. Hivyo tu.
Sawa sawa. Huyu anaitwa Bernard Mwakyembe, ni diwani kata ya Mtoni, Temeke, Dar es Salaam, Tanzania, na tunayo mengi pia kufahamu kutoka kwake. Amejibu swala la fununu kwamba alinunuliwa na CCM kutoka Chadema. Mheshimiwa, lakini pamoja na hayo yote kuna taarifa kwamba maisha yako sasa hivi yamebadilika, maisha ya kifahari, ndinga kali sana.
Labda naomba niseme maisha ya kubadilika, of course lazima yabadilike, kwa sababu kumbuka nilipokuwa Chadema tulikuwa tunatafuta dola. Yaani Chadema leo unapigana kutafuta dola, huna muda wa kutafuta hela kufanya nini, wewe unapigana tu. Sasa niko chama tawala, chama chenye dola. Hapa nafikiria ni jinsi gani wananchi wangu wa Mtoni wasonge mbele. Sawa, kwa kubadilika ni tu ni vile tu movement za kutembea kwa miguu na nini hazipo. Tofauti na kule tunaingia mtaani, tunatafuta wanachama, tunamtukana rais, tunafanya. Sasa hivi hatumtukani rais, sasa hivi tunawaambia wananchi tumefanya 1 2 3. Sawa? Na hatuhitaji kutumia nguvu kubwa. Kuzungumza na wananchi hakuhitaji kutumia nguvu, sawa? Kwa kusema bwana Mwakyembe amebadilika, mimi sijabadilika, mimi niko vile vile tu. Sawa? Labda kuwa na gari nini, kuwa na gari ni kitu cha kawaida tu. Yaani kwa mimi ambaye nimezaliwa kwenye magari wala sioni shida. Yaani kuwa na gari ni kitu cha kawaida. Leo kubadilisha hili, kesho kubadilisha hili ni kitu cha kawaida tu ambapo hata mtu mwingine anaweza akabadilisha. Kwa hiyo sio kama ni kubadilisha maisha. Hapana, maisha ni yale yale, tunaendelea kuwapigania Watanzania usiku na mchana, tukimuunga mkono Mheshimiwa John Pombe Magufuli, rais wetu mzalendo namba 1 katika nchi hii.
Wapi ambapo kidogo unatamani ungepata nafasi ya kukutana na Rais Magufuli ungemwambia mheshimiwa, hapa kidogo hebu parekebishe ili tuweze kufika hapa?
Kwanza mimi ningekutana na Mheshimiwa Rais. Kwanza ningezungumza naye mambo machache sana. Kwanza ningemshauri rais abadilishe Currency ya nchi hii. Yaani noti ya nchi hii ya Tanzania haibadilishe. Kwa nini nasema ibadilishe? Kuna wezi wengi ambao waliibia nchi hii, serikali ya awamu ya nne na kurudi huko nyuma, pesa wanazo ndani, hawajazipeleka benki. Sasa mimi kwa sababu mimi nimesoma economics na nimesoma accounts, ningemshauri rais kwa haya yote aliyoyafanya mazuri abadilishe notes na atengeneze utaratibu maalum wa mtu kubadilisha pesa hizo benki. Unapoenda kubadilisha ili upate pesa mpya, lazima watu waangalie kipato chako, kama alivyofanya kwenye korosho. Kwenye korosho mtu anaenda na tani 120, hata shamba hana. Mheshimiwa Rais alisema korosho ananunua kwa wakulima, lakini kuna watu huku walienda wakawadanganya wakulima kwa kuwapa hela ndogo, wakazikusanya korosho wao. Sawa, leo wanaenda kubadilisha kununua kupeleka kwenye maghala zile korosho tani 120, mtu hana shamba la korosho hata moja. Hawa hawa hivyo hivyo tukibadilisha noti, mtu anaenda kubadilisha bilioni 1.6 wakati kipato chake ni 300,000, maana yake huyo hela hizi anakuwa amezipoteza. Kwa serikali itaenda kuwa na stable economy tofauti na sasa hivi. Kazi kubwa anaifanya rais, amejaribu kuwabana, lakini watu wana hela ndani wamezichimbia. Kwa hiyo mimi nikipata fursa ya kuonana na Mheshimiwa Rais, nitamshauri abadilishe noti ya Tanzania na kwa condition maalumu, sio mtu anaenda kubadilisha bilioni 2 bilioni 3 wakati kipato chake ni kidogo.
Sawa sawa.
Yeah.
Mheshimiwa Mwakyembe, umehudumu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.